Yo, mi naitwa Breezy na hii ni Msela TV. Kwa mara nyingine tena nakuletea kikosi cha Arsenal watakachokitumia wakicheza na timu ya Bournemouth. Tunakumbuka kwamba Arsenal yuko nyumbani, Bournemouth itakuwa ni mechi yake ya ugenini na pia itakuwa ni mechi ngumu sana kwa sababu safu ya ushambuliaji ya Arsenal imekaa vizuri sana. Golini kwa Arsenal tunamwona Bernd Leno na pia atakuwepo Chambers, atakuwepo Scholastic, atakuwepo David Luiz, atakuwepo Kolasinac, atakuwepo Matteo Guendouzi, atakuwepo Granit Xhaka na pia Nicolas Pepe, Daniel Ceballos, kijana huyu kutoka katika timu ya Madrid ameletwa hapa katika timu hii kwa mkopo. Atakuwepo Bukayo Saka, kijana mwenye umri wa miaka 17, sasa hivi anatikisa sana na amepewa nafasi ya kuwa anacheza katika mechi ya wakubwa baada ya mshambuliaji wa Arsenal Lacazette kuwa na majeraha. Na upande wa golini, upande wa mshambuliaji tunamwona Aubameyang. Kila goli tunajua matusi yake huyu jamaa, kila mechi anafunga, kila mechi analibu, kila mechi anafanya maajabu. E bana, hiyo itakuwa ni Arsenal. Na upande mwingine wa Bournemouth tunamwona Dominic Solanke, jamaa anakimbia hatari sana, mithili ya kangaroo, anakimbia sana. Tunamwona Callum Wilson, Joshua King, tunamwona Jefferson Lerma, tunamwona Phil Billing na Harry Wilson, Diego Rico, Nathan Ake, Steve Cook na Jack Stacey, na pia golini watamweka Aaron Ramsdale. Huyo ni goalkeeper ambaye mpaka sasa hivi ana clean sheet moja kwa timu ya Bournemouth. Na pia katika benchi la ufundi kwa wale ambao wana majeruhi tunamuona Alexandre Lacazette kwa sasa hivi ana majeraha ambayo yamemweka nje, yanaweza yakapona katikati ya Oktoba na akaweza kurudi kuitumikia timu yake. Na pia tunamuona Emile Smith ambaye ni kijana mwenye umri mdogo sana, alikuwa akicheza kwenye academy ya Arsenal na akabahatika kupandishwa, ila amekuwa na msimu mbaya, kwani toka amepandishwa hajacheza mechi hata moja. Na upande wa Bournemouth tunamuona Adam Smith naye pia ana majeruhi ambayo yanaweza akamrudisha katikati ya mwezi huu, na tunamuona Daniels naye ana majeruhi ambaye anaweza akamweka nje mpaka mwisho wa msimu huu, na pia Chris Mepham ambaye ana majeruhi ya goti yanaweza akamweka nje mpaka msimu unapoisha. Daniel Gilson naye ana majeruhi ambayo yatamrudisha katikati ya msimu huu. Hii ni Msela TV na mimi naitwa Breezy, na kukumbusha usisahau kucomment, kulike, kushare na kusubscribe na pia kugusa alama ya kengele ili kuwa notified kwa kile tunachokipost.